Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Okay, asante kwa kutufuatilia. Tunapata exclusive nyingine na mwamba mkali wa mixed martial arts, unaweza kusema hivyo. Atatueleza mwenyewe kiundani zaidi. Najua atakuwa kuna aina nyingi ya mapigano ameweza kuyafanya mpaka akafikia level hiyo, na ni juzi tu amekuja na ushindi kutoka pale nchini Uganda. Brother Chris, habari?
Habari za leo Chief, mambo vipi?
Sema kabisa, kwema.
Kwema.
Bwana, taarifa zako za ushindi zimewafanya watu wengi kutaka kukufahamu, lakini watu wengi kutaka kufuatilia aina ya mapigano haya. Ni kipindi ambacho Tanzania inafanya vizuri kwenye michezo kadhaa, hususan mchezo wa boxer na michezo yenu hiyo ambayo inaendana huko. Ushindi wako huu, tueleze kwanza, ilikuwa ni pambano la namna gani pale nchini Uganda?
Uganda nilienda kwenye tournament ya MMA, whereby MMA ni mixed martial arts. Kule watu wanayofanya boxing, kickboxing, wrestling, jiu-jitsu wakuwa wameshuhudia huko. Sana sana wale watu wa South pia, kwa sababu huko ndo ni kama mecca ya MMA.
Ulipambana na raia wa Uganda, yeye uzoefu wake ukoje ukilinganisha na wako?
Huyo jamaa alikuwa anaitwa Rakara Stephen. Huyo jamaa alifanya taekwondo kama miaka 8. Nimesikia kwao ana black belts huko. Na amefanya jiu-jitsu, anafanya kickboxing. So kusema kweli huyo jamaa alikuwa anajua kupigana kushinda hata mimi. Lakini hiyo haiwezi kunistopisha kuenda kwenye tournament, kupata ushindi.
Ili pambano lako itakuwa ni la kwanza professional, naweza kusema hivi?
Yes, hii ilikuwa my first professional fight, lakini nilifanya a lot of internal fights, internal competitions hapa Tanzania.
Sawa sawa.
Yes.
Mapambano ya ndani haya ambayo umefanya, ukimaanisha hiyo internal, hayajulikani sana ama ni nini? Mbona mpaka ulivyoenda Uganda ndo watu wakakufahamu zaidi?
Unajua hizi internal competitions inatokea kwenye gym mbili tu. Gym moja ya Masaki alafu nyingine ya Upanga. Because tuna gym mbili, it's very hard for us to push. Lakini unajua ukienda nje hauendi kama wewe. Ukipigana nyumbani unapigana kama wewe, lakini ukienda nje unapigana kama nchi. Because nimeenda huko afu nimeenda ku represent nchi yangu, inatokea watu waone because umeenda kama nchi.
Umeshinda nini kule Uganda?
Sana sana nilishinda pesa, lakini nimeweka jina langu kwenye on the map. By doing so inaweza kunisukumiza kuingia kwenye hizi competitions kubwa. Naweza kurudi One Zone MMA, lakini naweza kwenda nchi zingine kama Nigeria, Congo, South Africa kupigana. Muda UFC wakija Afrika wanaweza kuwachagua watu kwenye hizi nchi kadhaa, alafu wanajua kabisa hapa kuna mchezaji na kule kuna mchezaji. So ikifika muda whereby wanataka wafanye poaching, itakuwa rahisi kuchaguliwa niingie kwenye hizi international stage. Yes.
Hata kupigana na Uganda ndo mwanzo wa kwenda kimataifa zaidi hapo. Umeweka alama hiyo kwamba Tanzania nao kuna watu wa namna hiyo. Wapo kweli nyumbani Tanzania? Na wewe nafasi hii uliipataje?
Mimi yes, hapa Bongo kuna watu wanajua MMA hata kunishinda mimi. Luckily mwezi ujayo wanaenda kupigana Congo pia. Lakini mimi niliingia MMA kwa sababu nilikuwa mtu alikuwa amenipiga alafu aliniibia simu. Unaona, toka siku hiyo kitu kibaya zaidi nilikuwa nipo na mdogo wangu, na huyo mtu alimpiga mdogo wangu pia. Mdogo wangu alikuwa na miaka 7.
So toka hiyo siku nilisema lazima nijifunze kujiprotect, la sivyo kitu kama hichi kitatokea tena. Namshukuru Mungu that kulikuwa kuna hiyo gym moja which is MMA Dar, niliapply toka niliapply muda wa 2020, nimeendelea training yangu mpaka leo. Juzi juzi miezi kama 5 yaliyopita niliapply, nilienda hapo One Zone MMA, nimefanya application yangu, nilisema nataka nipigane. Kama mwezi tu walinicheki, nimesign contract, tumeanza kufanya mazoezi. Miezi 3 baada tumeshinda.
Kwa ni pambano ambalo wewe mwenyewe ulilitafuta.
Ndio nilitafuta hiyo kwa sababu nakumbuka ile siku nilikuwa nipo kwenye group chat ya MMA Dar, alafu kocha wangu aliweka hizo application, alafu alisema mtu yoyote anataka apigane, apply. Nahisi I was the only person who applied. Niliapply, niliipata. Lakini after the application, even though nilikuwa nimepata hiyo pambano, watu walihisi nilikuwa sina uwezo. Lakini nilionyesha nia that kwanza naweza kujifunza, naweza kujisukumiza.
Sawa sawa.
And yes.
Okay. Hongera sana.
Asante sana.
Mtazamaji, MMA akimaanisha ni Mixed Martial Arts, ndio maana naita hiyo kwa kifupi. Na hiyo da ni club bila shaka, kama ni gym.
MMA Dar ni Dar es Salaam. Right? Hii ni sehemu, ilikuwa sehemu ya kwanza hapa Dar walioanza kufanya MMA. And hii ni gym. Ni gym ya kwanza hapa Tanzania walioanza kufanya MMA. Muda wakuwa wameanza walikuwa wanafanya MMA tu, lakini kiukweli hauwezi kuingia MMA kama haujui boxing, kama haujui kickboxing, wrestling. So aliona bora turudi nyuma kidogo, tuwafundisha watu vitu tunasema ni fundamentals. Tuwafundishe hizi kwanza, wakianza kuzizoea ndo tunaweza kuanza kuwafundisha MMA. And then kiukweli it's very hard kujifunza kitu kimoja and then ujifunze hivi vitu vingine. So it's very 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 few people wanaweza kuingia wajifunze hivi vitu faster, alafu wanaweza kuingia MMA kabisa.
Sawa. Tutakuja hapo kwenye hizo stages basic mpaka kuelekea kwenye MMA. Mwanzo ulivyoeleza ni kama jinsi watu wanavyofanya hapa Tanzania ni ya yenyewe self defense, lakini wewe umeenda mbali zaidi kuamua kwenda kupigana nje kimataifa. Unafikiri utashawishi hata hao ambao walikuwa wanajifunza MMA as self defense kwa ajili ya kwenda for fight international?
Tayari nimeshawashawishi watu. Tena nimemotivate watu kwenye gym yangu. Kuna watu wengine walikuwa wanakuja hapa for leisure activities, lakini wameona mafanikio yangu afu wanataka wajiendeleze pia. Kuna watu walinicheki DM wanataka wajifunze. Kuna watu wanafanya boxing lakini wanaona okay, hawakuwa hawajaona kitu chochote kinaweza kuwapaisha to these international stages wafanye MMA pia. Kuna watu wana hiyo passion ya kujifunza MMA lakini wakuwa hawana hiyo platform ya kujifunza. Because nilijitolea, nilienda Uganda, nilishinda, watu wameona that there's a way, kuna opportunities hapa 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 nyumbani that tunaweza kuzitumia, tunaweza kufika kule nje. So bila shaka najua nimewashawishi watu wengi.
Tuje kwenye mpaka kufikia MMA, zile stage zote. Boxing lazima uanze karate na vitu vingine.
Oh, I think kitu cha kwanza kama unataka kuingia MMA, you have to be fit. So kama you're an active person, unakimbia, una pumzi, hiyo inakusaidia sana kwa sababu kabla hata kufanya mazoezi ya kurusha ngumi au mateke, tunafanya physical exercise.
Unajua kwa siku sisi tunaweza kupiga hata push up 300. Unaona? Lakini ukiniangalia unaona, wewe mbona hata hauna misuli. Unapiga squats hata 300, pia unapiga hizi vitu vinaitwa burpees. Mwili wako unaenda unafanya mazoezi mingi mpaka wewe unaona mbona najitesa, kwa nini nafanya hivi vitu, right? Lakini ukiwa fit alafu unakuja kwenye gym alafu unapiga hizo push-ups, unaona kitu cha kawaida. Sio lazima uwe umejifunza boxing mara kwanza au umeshafanya kickboxing au umefanya karate. At least kama umeshafanya fundamentals moja alafu umeshaizoea vizuri, it's easy for you ku transition to boxing au kickboxing, kwa sababu ni kama strength yako ni hii, lakini tunaweza kuiextend na hivi vitu vingine. Ni kama gari, unajua ukinunua gari mara ya kwanza ni gari tupu, lakini unaweza kupata tairi mpya, inaweza kukusukumiza mbele. Baada ya hapo unaweza kuweka engine mpya. Hiyo ni naona ni example nzuri for MMA. MMA ni kama ukianza ni wewe tu, uko tu, lakini ukianza kufanya mazoezi unatengeneza pumzi, so ni kama umeweka engine mpya. Ukifanya mazoezi ya miguu ni kama matairi mpya, because miguu yako yanaanza kuwa migumu, unaweza kupiga mateke. Ukirusha ngumi ni kama umeongeza kitu kingine kwenye arsenal yako.
Wapo wanawake kwenye gym hizo?
Yes, kuna wanawake wengi actually. So kama zamani, unajua mimi muda nilianza kulikuwa kuna mwanamke mmoja tu anafanya jiu-jitsu, anaitwa Enalisa. Alikuwa ni mwanamke mmoja tu, lakini baada ya hapo wanawake walianza kuongezeka kidogo kidogo. Kitu cha MMA na jiu-jitsu ni close contact. So mpaka uzoee mtu amekulalia juu, it's very weird in the beginning. It's like nikileta culture yetu hatujaizoea.
Ni ngumu mtu kuruhusiwa pengine mwanamke hata kufanya mazoezi ile, kwa sababu ni lazima kushikana nini.
Ndio. Lakini ukitoa hiyo akilini kwako kidogo tu ndo utaanza kuizoea. Alafu hata ukiingia kufanya mazoezi hivyo vitu havifikirii tena. Unaona hii ni mazoezi, huyu ni teammate wangu, tunafanya mazoezi tu. Kitu kimeisha, unaendelea na maisha. Yeah.
Kuna tofauti hii ya MMA na karate pengine?
Sana sana sana. Karate ni cha kizamani kusema kweli. MMA, kitu kizuri cha MMA ni kila mwaka kinaendelea kukua, kina evolve. Zamani watu walikuwa wanarusha ngumi tu. Sasa hivi mtu anaingia ndani anakubeba chini alafu anakupiga chini. Sasa hivi kuna leg locks, mtu anaingia ndani, anaingia alafu anajaribu kuvunja mguu wako. Tukirudi miaka 30 hivyo vitu havikuwa vipo. So kila mwaka unaona kitu kinaanza kuevolve alafu kinaendelea. Kitu kizuri cha karate kina jina tu. Kina jina kubwa. Alafu it's been here for some time. Lakini ukimweka mtu anafanya karate alafu ukimweka mtu anafanya MMA, yule mtu wa MMA anamcharaza yule mtu wa karate.
Wewe unaweza kumkalisha mtu karate?
Ndio, 100% sasa hata 100, 1000.
Hebu tukirudi kwenye mikasa, ilikuwa ni sababu uliibiwa simu na jamaa, ndio maana ikabidi uende huko. Jamaa kama amekupush kwa sababu yamekuja mafanikio mengine baadaye. Hapo katikati kuna ujinga wote ulitokea ukatumia hiyo mazoezi yako ama uwezo wako kupambana as self defense?
Kama kuibiwa tena haijatokea. Kitu kizuri cha martial arts that watu wajue, ukijifunza martial arts unakuwa mpole. Hiyo hata wewe sasa hivi ukiniangalia unaniona, "Ah, mbona huyu jamaa yuko peace sana."
Mimi niko peace kwa sababu najua kama wewe unataka upigane, najua 100% naweza kukupiga. So sina hiyo haja ya kuonyesha that naweza kukupiga au tupigane. Tena iko kitu ni kibaya sana kwa sababu hapa Dar kuna gym mbili, unaona? Hizi gym wakisikia hivi vitu vya nje, kwanza unaonyesha dharau kwenye gym. Cha pili, mimi najua kuna watu wanaweza kunipiga mimi. Unajua? Kwa nini namuonea mtu ajue kupigana when kuna watu wanajua kupigana, unaweza kupigana nao? Alafu ukiendelea na tabia kama hizo wanakutoa. Sasa ukitolewa leo utajifunza wapi? There's no other place that you can learn this stuff. So wewe, mimi, at least for myself, mimi nikitoka najua that na represent mimi afu na represent club yangu. Siwezi kufanya upumbavu kama huo.
Ulisikika ukisema kwa nyumbani hapa unaweza kupigana na watu wengi. Hiyo koje hiyo?
Mimi nikimleta mtu yote afu nimwambie hebu tufanye MMA. Ikiwa boxer, kickboxer, tuseme huyu jamaa anafanya wrestling tu, mimi na yeye tukiingia ndani matokeo yatakuwa yale yale. Kwa sababu mimi nimeshafika stage moja whereby naweza kutumia vitu vyote. Mtu ameshazoea kufanya boxing hawezi kupigana na mimi kwa sababu mimi najua wewe ni boxer tu. Nikikutia teke hujazoea kupigwa kwenye mguu. Miguu yako ni legelege. Hata sema huyo boxer amefanya squats 1,000, the legs hawawezi kuizoea nani maumivu yangu nilikuwa yamenipitia mimi. Nikimpeleka mtu chini hajazoea kurushwa chini, hujazoea kubamizwa. Unaona, kuna hivyo vitu vingi sisi kama MMA fighters tunavipitia that other fighters hawazipitii. Hata ukiangalia masikio yangu bro, masikio yangu
Sikio kama limevimba hivi eh?
limebomoka. Sikio langu ni sugu, ukiibonyeza bonyeza ni kigumu. Unaona?
Ni nini hiyo?
Zinaitwa cauliflowers. So wewe ukifanya wrestling sana, si mara nyingi unambamiza mtu, so masikio yako yanakuwa migumu pia. So hata mtu akinirushia ngumi hainiumizi kwa sababu na uso wangu, sikio langu limeshazoea kubamizwa. Hata kwenye pambano langu hiyo ilikuwa imetokea, jamaa alikuwa anarusha elbow inanipiga sikio, lakini hii sikio limekuwa kama jiwe sasa hivi. Unaona? So ananipiga na ananiangalia, mbona haumii? Unaona? Sasa boxer mimi nikimtia elbow kwenye uso hajazoea hiyo kitu. Ameshazoea ngumi.
Bana, mimi sijashtukia kuhusiana na sikio, madhara ambayo yanatokea ya michezo hiyo.
Wewe ukimwona mtu na sikio kama hili umuogope, nakwambia, kwa sababu watakutia vitu.
Bwana jamaa usimchukulie poa, ukaona jamaa kama mzungu fulani shobe shobe fulani, kumbe bwana amepitia vitu vingi sana bro. Na hongera na pole pia.
Asante sana chief.
Unatamani upambane na nani?
Hapa Bongo au nje? Unajua mimi bado career yangu ndo imeanza.
Una miaka mingapi kwani kwenye michezo hiyo? Tangu kujifunza.
Sasa hivi mimi nimeanza boxing, nilianza boxing kwanza toka 2016. So sasa hivi nimefanya kiujumla kama miaka 6. Lakini huu ni mwaka wangu wa kwanza kupigana. Yes. So my career is still long. Siwezi kusema nataka nipigane na huyu, nataka nipigane na huyu. Lazima niwaonyeshe watu duniani that mimi na uwezo wa kupigana kwanza, kabla ya kusema mimi nataka nipigane na huyu mtu. Yes.
Wewe ni mtu wa Dar es Salaam hapa?
Yes, I'm born and raised hapa. Yes. Nilienda shule huku, nilizaliwa huku. Bibi yangu anakaa hapa Kawe.
Mama anakaa Mbezi.
Naona kama kuna mzungu fulani, Dingi alikuwa mzungu.
Hapana, unajua mamangu ni mixed, babangu ni mixed. So muda walikutana wamemtoa mtoto kama huyu. Na maana mara nyingi watu wakiniona wanahisi mimi ni mzungu, lakini kiukweli hata nikiangalia damu 50% ni ya kibongo. Hizi zingine ni nchi zingine.
Na hapo ikitokea hata jina Tibenda ndio unafahamu sasa, bana Tibenda tena inakuwaje tena?
Unaona? Hata Tibenda ni kijina ya Kibukoba.
Koba eh? Kumbusha tu kuna utanga fulani hivi maneno ya vitenzi hivyo.
Ndio. Tena hata muda nilirudi Wahaya wangu walinipigia.
Akwambia bana hongera sana.
Ndio.
Umewakilisha.
Wamewakilisha Wahaya, wamewakilisha Wabongo. So I was so happy.
Sawa sawa. Pia naona mfanano wa One Incredible. Unafahamu mwanamuziki yule? Hip hop.
Nafahamu tena kakangu huyo.
Kama umefanana naye fulani.
Namjua. Lakini
Kwa hiyo kwa style hiyo na michezo hiyo ni rahisi kwako kwenda kufanya movie baadaye tuje kuona pengine ukafanya ma movie huko na michezo kama hiyo, ndio nakumbuka baadhi ya movie hapo.
kufanya movie naweza, lakini hiyo sio aim yangu. Mimi nataka niwaonyeshe Watanzania that from the sports tunaweza kutoka kama watu kama Francis Ngannou ametokea Cameroon, ameenda Ufaransa kujifunza, afu amepata championship UFC. Hata Mtanzania wa hapa Dar es Salaam anaweza kujifunza afike huko internationally kurepresent Tanzania pia. Na mimi sitaki kuondoka hapa, nataka nijifunze hapa, niendelee kufanya mazoezi huku. So niwaonyeshe watu that sio lazima utoke Tanzania. Sio lazima utoke Tanzania utoboe. Unaweza kufanya mazoezi huku huku, kupata opportunities huku huku, alafu unaweza kuwa champion huku huku.
Brother, hongera sana. Pengine kuna mtu anataka ushauri ama kukufuatilia zaidi kwa mitandao yako ya kijamii, unapatikana vipi?
Mimi ukiandika Chris Tibenda kwenye platform yoyote unanipata. Yes. Lakini kama unataka ujifunze MMA unaweza kuja hapo Fight Academy, tuna gym yetu hapo Upanga, unaweza kuja hapo MMA Dar, tuna gym yetu hapo Masaki. Njoo ujifunze, kama unataka kuendelee, endelea. There's a lot of fruits in the sport. The sport is still young. Na nina nia that siku moja, other than myself, watu wengi watarepresent Tanzania kwenye hii sport, tutafanikiwa sana.
Kila mtu anaweza akajifunza mchezo huo.
Ndio. Hakuna barrier. Ukiwa mwanaume, mwanamke, mfupi, sasa umri ni kitu kingine. Ukitaka kufanya hii kama leisure unaweza, lakini kama unataka kucompete in international levels, sita advice. Unaweza kufanya jiu-jitsu, lakini jiu-jitsu, kitu kizuri cha jiu-jitsu, mimi na wewe tunaweza kupigana 100%, lakini tunaondoka bila kuumia. Jiu-jitsu ni sana sana unajifunza kumkaba mtu, kumvunja mkono, miguu, mgongo, hivyo vitu vingi. Lakini kabla hata ukifika ule muda unamvunja mtu, ukimwambia jamaa wako ukimfanyia hivi anakuacha, afu unaendelea tena. So like unlike boxing, wewe ukipigana mwenzio 100 kwa 100 unamuumiza. Kesho yake hawezi kuja gym kujifunza tena. Lazima akae nyumbani, nani maumivu yake yapungue afarudi. Mimi nakwambia jiu-jitsu naweza kuingia ndani naenda 100%, alafu kesho yake narudi tena, alafu niko vizuri. So hiyo ni sport nzuri sana kama nani, kama una miaka, kama una umri mkubwa alafu bado unataka uwe active, unaweza kuingia kwenye hiyo nani jiu-jitsu kujifunza.
It will make you very active. It makes you even smarter. Kwa sababu unaanza kuangalia mwili kama a weapon. Mwili wako it's a weapon. Bado haujui kuitumia bado.
Shukrani. Jamaa anasema unaweza kutumia mwili kama silaha. Mwanzo ulisema kabisa off camera ni risasi. Kila sehemu unafyatuka, kiwiko, mguu, kichwa, mkono and everything. So kila la heri bro, asante sana.
Asante sana Chief.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.